Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Please, kama kuna support ambayo unaweza ukatupea kama Kenyan Media ni kupiga subscription na kushare content zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3, kwa sababu ndoto yetu ni kwamba mwezi wa pili wa tatu next year ukute kwamba tumefika 100,000 subscribers. Please, ninaomba karibu ni wapashe. Mr. Eagle Ezra, nimeketi nimefikiria, nimegundua kwamba umefika wakati ambapo Wakenya tunafaa kuungana bila ya kuzingatia wewe ni Mkisii, wewe ni Mkale, wewe ni Mjaluo, tuweze kutetea haki zetu, because tusipokuja pamoja tutanyolewa vibaya sana, tutateswa na uongozi ambao uko mamlakani. Inafaa tena Wakenya tukuje pamoja jinsi ambavyo vijana wa Gen Z waliweza kukuja pamoja bila ya kuzingatia kabila, wakaweza kupigania taifa hili letu, lakini wanasiasa wakaungana pamoja wakaweza kusambaratisha maandamano ya vijana wa Gen Z. Nimejaribu kuzungumza nini, ladies and gentlemen? Hapa nchini tumeweza kuwekewa ushuru mpaka tumechoka. Viongozi wanakuja pamoja ili kuweza kutuongezea ushuru. Kuna mswada ambao umeweza kufikishwa bungeni ili wakulima wa dengu watolewe tax. Kama wewe ni mkulima wa dengu, ukate leseni kabla ya kuweza kupanda dengu zako kwa shamba. And that's why nimeweza kusema hivi, imefika kipindi ambapo sisi Wakenya tunapaswa kuweza kukuja pamoja tukatae mateso kutoka kwa serikali. Unajua, katika hili taifa la Kenya, hawa wabunge, hawa maseneta, hawa magavana, hawa MCAs, hawa mawaziri, despite wako kutoka mirengo tofauti ya kisiasa, wako pamoja kwenye WhatsApp group, wana discuss jinsi ambavyo watatunyoa sisi, wao wakuwe matajiri. Angalia katika taifa letu la Kenya, huo unapata kwamba kuna sehemu ambayo serikali huo inasema kwamba usikanyage pale. Maybe kuna sehemu ambayo unakuta kwamba kuna soapstone kama watu wetu wa Kisii, kuna gold, kuna silver, kuna copper mahala ambayo iko, huwa serikali inawapiga marufuku msikanyage pale, kwa sababu pale ambapo wameweza kuwapiga marufuku msikanyage kuna pesa. Do you know that ukipata gold kwa shamba lako hiyo ni pesa? Lakini serikali itakuja ikuhamishe kutoka kwa shamba lako wakununulie mahala tofauti, ili mradi waweze kuchimba ile dhahabu gold, wajipatie pesa. Hapa nchini cocaine ni haramu, bangi ni haramu, but do you know that kuna viongozi ndani ya serikali ambao wanauza bangi, ambao wanauza cocaine? Wanasema kwamba yale madawa ya kulevya ni haramu, lakini wao wanakata leseni ya kuweza kuuza, waendelee kukaa matajiri. Ninajaribu kuzungumza nini? Hawa wabunge, hawa maseneta na hii serikali ya Bwana Ruto wameweza kukuja pamoja na kutafuta mbinu ya kuweza kupata utajiri kutoka kwa sisi. Serikali imeweza kugundua kwamba kuna mmea ambao wananchi wanaweza wakapanda wanapata kafaida, so serikali itaki muweze kutajirika. Kuna wale wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, kuna vitu ambavyo tumeona umeweka hapa nyuma na hapa. I'm talking about this. Mswada umeweza kufikishwa bungeni Kabla hujaweza kupanda dengu, ndizo hizi nimeweka hapa nyuma. Sitaki niweze kutangaza hii brand, but ndizo hizi dengu nimeweza kuweka hapa nyuma. Sitaki niweze kutangaza hiyo brand because I'm not doing advertisement. Mswada umeweza kufikishwa bungeni, kabla hujaweza kupanda dengu lazima upate leseni kutoka kwa serikali. Endapo utapatikana ukiwa unapanda dengu bila leseni, utafungwa jela kwa miaka 2 ama uweze kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Kuna Mkenya mwenye ajui dengu kweli? Hii ni chakula ya maskini. Hizi dengu sijui nitafanyaje? Hizi dengu I think mnazijua. Hizi ni zangu ambazo nimeweza kununua kipindi ambapo tunazungumza hapa hivi, ninachemsha maybe ninakula na wali. So nimeweza kuweka hapa nyuma ili muweze kujua dengu ni nini, kwa wale maybe ambao hawajui. Serikali inasema kwamba endapo utapatikana ukiwa umepanda dengu bila leseni ni jela miaka 2 ama uweze kupigwa faini ya shilingi milioni 1. Unajua hii serikali ambayo iko mamlakani, viongozi wote aidha kutoka Azimio na Kenya Kwanza wanafanana. Let me tell you, wanafanana. Hakuna kiongozi mzuri. Ikifika penye wanaona pesa, hakuna kiongozi ambaye ni mzuri. Let me tell you. And that's why tunasema hivi, ingekuwa ni vizuri vijana wa Gen Z wenye hawajaweza kukata ID, wakata ID, tujiandikishe kama wapiga kura, then kutoka hapo 2027 tuamue viongozi ambao watatusaidia. Because ladies and gentlemen, kipindi ambapo William Ruto aliweza kuingia mamlakani 2022, waliweza kuleta mswada kwamba kama unafuga kuku ukate leseni, unakata license ya kufuga kuku. Yaani ni short, kitu ambacho serikali inataka ni ushuru, because kipindi ambapo unaenda kukata license kuna pesa ambazo unalipa. There was a time walikuwa wameanza hata sisi YouTubers tukate license ya kazi gani? Kwani YouTube ni ya Kenya? YouTube ni ya America. YouTube si ya Kenya. Kuna kipindi ambapo walikuwa wameanza kusema kwamba kama umefuga ng'ombe kule nyumbani, uende ulete health workers wa ng'ombe, veterinaries, wahesabu ng'ombe zako ambao uko nao, wakukatie leseni, ulipe tax kuelekea kwa serikali kwa kufuga ng'ombe. Wamefika mpaka kwa wakulima. Kazi hamna hapa nchini, watu wameamua wacha waweze kuzamia kwenye swala la ukulima. Tena wametuandama mpaka kwa ukulima, lazima uweze kukata license ndiposa uweze kupanda dengu. Because jinsi ambavyo unaona hapo gazeti la Taifa Leo waliweza kuripoti hivi, wacha niweze kukusomea paragrafu moja ama mbili. Wakulima wa pojo almaarufu kama dengu sasa watahitajika kuwa na leseni kushiriki kilimo cha zao hilo, la sivyo watozwe faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 2 gerezani. Unasikia? Kama wewe ni mkulima wa dengu hizi, eti kwamba uweze kukata license ndiposa uweze kupanda dengu kwa shamba lako. Itafika kipindi ambapo mimi naona kwamba hata hii hewa ambayo tunapumua ya Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaitishwa pesa. Aki walai, tutakuwa tunaitishwa pesa ndiposa tuweze kupumua. Wakaendelea kusema mswada wa pojo almaarufu kama dengu mwaka 2022 ambao upo mbele ya bunge la Seneti unapendekeza adhabu hiyo kali wakati wabunge hao wanalenga kudhibiti sekta ya kilimo cha pojo nchini. Aidha, mswada huo umeweka masharti makali katika utoaji wa leseni kwa wauzaji na watayarishaji na wakulima wakubwa wa maharagwe. Mswada huo unaeleza kuwa hakuna anayeruhusiwa kuuza, kutayarisha au kushiriki kilimo cha pojo au bidhaa zinazotokana na mazao hayo ya dengu hadi wapate leseni kutoka kwa serikali ya kaunti husika.
Mtu yeyote ambaye atakiuka masharti haya atatozwa faini ya shilingi milioni 1 au afungwe kifungu cha miaka 2, inasema sehemu ya mswada huo. Ili utekelezaji wake uimarishwe, mawaziri wa kaunti wataanzisha kamati ya kutoa leseni kwa wakulima. Kamati hiyo baada ya kutathmini ombi itamjibu mkulima baada ya siku 21 iwapo itampa leseni. Mswada huo pia unasema serikali ya kaunti inaweza kuweka sheria inayotoa mwongozo wa kufuatwa kabla ya kutolewa kwa leseni. Pia ni kaunti itakuwa inatoa habari au maelezo kuhusu kile kinachohitajika kuwasilishwa na anayetaka leseni. Leseni ambayo itatolewa kwa kilimo cha pojo au dengu kwa mujibu wa mswada huo itakuwa ikilipiwa kila mwaka. So every year kama unapanda dengu utakuwa unakata leseni. Tunaelekea wapi kama taifa la Kenya? Kipindi ambapo viongozi wanakuja pamoja, na ndio niliweza kukuambia kwamba usije ukasema eti kwamba sasa wewe ni wa Azimio, wewe ni wa Kenya Kwanza. Viongozi wote wanafanana. Kama sasa hivi wameweza kuleta mswada bungeni ili kuweza kunyoa kina mama ambao wanapanda zao la dengu, tunaelekea wapi? Kuna akina mama na akina baba ambao wanapata karo kutoka kwa ukulima. Kuna akina mama, akina baba ambao wanapata karo, ambao wanapata pesa za kuweza kuwatunza watoto wao kupitia kwa kuuza bidhaa sokoni. Unasikia sasa mkulima hawezi ama muuzaji hawezi akauza dengu kwa soko bila leseni. Tunaelekea wapi? Mimi kitu ambacho ninataka niweze kuomba cha mwisho, kama hujakata ID, kata ID yako, jiandikishe kama mpiga kura ili ifikapo 2027 tuchague viongozi ambao wako na akili, viongozi ambao watatutetea, viongozi ambao wanaweka maslahi ya Mkenya mbele. Sasa hivi hakuna kazi hapa nchini, watu wengi wameweza kuzamia kwenye ukulima, tena tutolewe tax kwa kuweza kupanda dengu. Tuko Kenya ama tuko taifa lingine tofauti? Utolewe dengu kwa shamba lako, yaani utolewe tax kwa kupanda dengu kwa shamba lako. Itafika kipindi ambapo hata kupanda mahindi lazima tutolewe tax, upate leseni. Sema nasi na rejea ni mengi tena zaidi. God bless you.